Kwa mbali niliona kuna basi linakuja, nikaamua kuvuka upande wa pili. Nikavua rosari, nikajitanda kitambaa usoni, nikajitokeza barabarani, nikasimamisha gari. Gari ikasimama. Kaka, unaenda dereza? Dereva aliniangalia kiroho mbaya bila kusema kitu chochote. Nikaingia kwenye gari iliyojaa Waislamu. Vita viligawanya nchi pande mbili. Wakristo na Waislamu walikuwa ni maadui wakubwa. Mbele yangu kulikuwa na mama wa Kiislamu yuko na mtoto wake. Nilipitiwa na usingizi. Breki ya ghafla ya basi iliniamsha kutoka usingizini. Kwa nje niliwaona wanajeshi wakiinua mijegeje. Dereva alikuwa anaongea na mwanajeshi, ghafla wakampiga kichwa. Wanajeshi wakamwaga mvua ya risasi kuelekea kwenye gari yetu. Nikainama chini kuokoa maisha yangu. Nusu ya abiria walikuwa wameshakufa. Nikamwona mama akiwa na damu kama zote amemkumbatia mtoto wake. Nilipoangalia juu niliona wanajeshi wanaimwagia mafuta ya taa gari yetu. Yule mama akasogea na mtoto wake kuyakwepa matone ya mafuta aliyokuwa anadondoka kutoka juu ya gari. Mijegeje ikapigwa tena. Mimi ni Mkristo, rosari hapa. Wakanitoa nje ya gari kwa kuwa mimi ni Mkristo. Yule ni mtoto wangu, naye ni Mkristo, mtoto wangu. Mama aligundua kuwa anajaribu kumwokoa mtoto wake, akamwacha aende. Nikamsogeza yule mtoto mbali na gari. Mama, mama! Wakagundua mtoto sio wangu, akaja kumchukua. Mtoto alinipokonyoka, akaanza kuikimbilia gari iliyokuwa inaungua. Wakampiga kichwa. Nilipiga magoti nikiomboleza kifo cha yule mtoto. Nikashuhudia kila mtu aliyekuwa ndani ya ile gari akiteketea.
Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyependwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usisubscribe, usilike, usishare. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangisha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.